Mazungumzo ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja hii leo imeketi na kuafikiana kuhusu msingi wa makubaliano. Wanakamati kutoka mirengo hiyo miwili wameweka parwanja matakwa yao, Kenya Kwanza ikipigia upato kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani, huku Azimio wakitaka jopo la kuwachagua makamishna wapya wa IEBC lirejelewe. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, kamati ina siku 60 za kutafuta suluhu.
Huenda kuna anga ya matumaini kuwa kamati mseto ya mazungumzo ya maridhiano baina ya mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio itang'oa nanga bila tashwishi. Baada ya kikao cha faragha cha zaidi ya saa 5, wanakamati hawa hatimaye wamekubaliana kuhusu misingi ya mazungumzo.
We are happy to announce that the framework agreement has now been finalized and settled and is now being prepared by a joint secretary. The framework agreement is what defines the nature of our constitution and our work. So it's just about the most important thing we would have to do.
Mirengo yote miwili imeweka wazi baadhi ya masuala watakayotaka yazungumziwe. Kinachojitenga zaidi ni kuwa mrengo wa Kenya Kwanza unataka kuweka mfumo wa kukipa kipengee cha 37 cha kikatiba nguvu ili kudhibiti na kuweka lawama kwa vyama na wale wanaopanga maandamano, swala ambalo linakiuka haki ya kuandamana na linahitaji kura ya maoni kubadili.
Legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations.
Kadhalika, Kenya Kwanza wananuia kujadili kubadilishwa kwa jopo la kuwachagua makamishna wa IEBC,
Reconstitution of the IEBC Commissioner Selection Panel,
swala ambalo mrengo wa Azimio pia linakubaliana na Kenya Kwanza.
Restructuring and reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and related matters.
Mirengo hii miwili pia inaonekana kukubaliana kuiangazia katiba ili kushughulikia masuala kadhaa ikiwemo masuala ya utawala.
Outstanding constitutional matters, including governance issues.
the creation of the office of the leader of the official opposition.
Mrengo wa Kenya Kwanza unaonekana kutokuwa tayari kujadili mfumo wa serikali ya mseto.
Review the legal policy and administrative safeguards to protect government and state institutions from state capture.
Kamati hii imefikia uamuzi kuwa mazungumzo haya yatafanywa ndani ya muda wa siku 60.
No, that will not come tomorrow.
Mazungumzo haya yataendelea hapo kesho. Sydney Chazima, NTV.
Na mtazamaji, katika